Devi, ni vile ambaye nilikwambia vizuri sasa.
Yes.
Ni harakati ambayo ama ni time ambayo sasa nataka nikupe title deed ya ile shamba.
Tumalize title deed yenyewe iko wapi jamani?
Kunaye tu huyo ndiye alikuwa anafaa tupee.
Na so itaweza kuchenjiwa jina.
Jina lazima itachenjiwa.
The most important thing is tumepata na everything inabadilishwa.
Yeah.
Ukiona daktari hapa, everything is going to be okay. Don't worry.
Wallahi Rizy, sijui nitakulipa nini.
That's nice.
Sijui nitakulipa aje.
It's my work. I've been doing this. Unaonanga vile tunafanyanga.
Hey, mazee, I'm really grateful.
It's okay.
So, we are here.
Yes.
Mimi kutoka hapa, unaona saa hii ukipata hiyo title deed tumalizane.
Already title deed ndio hii.
Ashaita.
Ah.
Ulikuwa umeweka wapi wewe?
Na naona sahii ako sawa.
Na mbona ongei?
Na mbona umekunja? Mbona umeikunja?
Lakini amerecover daktari.
Mbona ongei daktari? Mbona ongei?
Ataongea tu.
But naona macho imerudi normal.
Ataongea tu. Yeah, nilikwambia anarudi normal pole pole. Vile anazidi kunipea vitu,
Ile madawa ilikuwa na nguvu.
Hii title deed inaweza kuwa na kitu ama inaweza tu ichukue immediately.
title deed letter.
Iko na issue pia.
David, don't be too fast kutacha kukuza vitu kama daktari hajakwambia.
Unaona ukiguza kitu kama sijakupa.
Utapata amepaka madawa hapo ndio ukufe.
Yes, na inaweza kukuumiza. Sasa una ruhusa ya kuiguza.
Ah.
Yes.
Uzuri ameifanyia lamination.
Imeandikwa vizuri Jefferson.
Kennedy. So excited, definitely.
Nasoma naangalia. Nasoma bado naangalia.
Unajua lazima upewe kitu ya ukweli. Mimi siwezi kukuletea kitu ambayo ya uongo.
Oh, this is beautiful.
Yeah.
Very genuine.
Show the people.
Indeed, we have recovered the title deed for the land ile tumetoka kuona saa hii. And iko tu na Jefferson. Na jameni, tutaibadilisha very soon. Wow. Good job, good job, good job.
Asante,
Hey, manze
Thank you,
asante, asante,
nafurahia.
daktari.
asante, asante.
Thanks, Rizy.
Sasa
Mimi napenda mambo hivi.
You're welcome.
unanipea bila nini? Si unipe envelope.
Leta, leta hii, leta hii, leta hii.
Mbona ongei? Is he okay?
Atakuwa sawa.
Anataka kusema nini? Aseme nini?
Oh, hii ni original, hii nyingine ni nini?
Nilikwambia photocopy.
Oh, hii ni photocopy.
Yeah, ziko mbili.
Ah.
Hiyo ni photocopy. Hiyo ni photocopy.
Wow.
Sasa hakuna kitu nyamebaki nayo.
For the first time I can say you reason.
Sasa wacha nikwambie, unaona vitu za wizi hakuna kwenye zinawapeleka.
Hakuna.
Yaani imagine unajulikana ulimwengu mzima, you are a thief.
Si hata hivyo.
You are a mchawi.
Si hata hivyo. Mchawi. Vitu za uchawi hazipelekagi watu mahali.
Na mamako unaona sasa angejiweka kwa shida.
By the way,
You are right. Hata watu walikuwa, my fans here walikuwa wana complain wakisema, "Oh, Rizy P, ambia Jeff, yani Devi akue asikue too harsh kwa baba yake no matter what." The first thing you need to know is not the real dad ya huyu mwanaume mwenye anaitwa David.
that's my stepfather.
The second thing, David hakuwa anamdharau juu hata wakati alikuwa amekufa bado alikuwa anamwongea nini vizuri wakisema amekufa.
Bado tulikuwa tunamwombea
Yes, yes, yes.
Naelewa?
akuwe sawa.
The second thing, amekuja kugundua huyu kijana anatumiwa vibaya na babake ndio wakule mali yake. Hata wewe reaction yako itakuwaje?
Accomplice.
Me, I'm not seeing any problem ya David hapo kukasirika ama kufanya nini kitu yoyote.
You also called him.
Kwanza, by the way, that man has never loved me from the word go.
How do you know?
Yeah, because I know. I saw him when they met with my mom.
Oh.
Yeah, I was old enough to understand what is going on.
Because the moment unaona before daktari akutengeneze, huyu alikuwa na babake alikuwa anamwambia, "Thank you for making me a grandfather." Unaelewa? He was not even caring like amechukua ndugu yake, amechukua bibi ya ndugu yake.
Actually, there is a part he said very painful that his work is not to see that his son ameenda ku fall in love na nani.
He was very happy.
But we're supposed to forgive and let bygones be bygones.
Na Devi,
Anyway, yes.
ule bibi yako ni kama anaenda kuwa na shida kidogo.
Maybe ameanza huwezi jua,
Haina shida because
Ameanza kuwa na shida kidogo.
unasema haina shida, what if anaenda kukufa? Ati haina shida.
ishindwe. This is what we are going to do.
Ndio nakwambia vile ninamuona
Listen to daktari. Stop being too fast.
Yes.
kuna vile atakuwa na shida kidogo hapa mbele.
Uone hata ameanza kuboeka boeka mapema.
Kuna vile atakuwa na shida kidogo.
Yeah.
Unajua ile dawa ilikuwa na nguvu.
Gani yenye iliwekwa kwake ama yenye tumechoma?
Ile yenye tumechoma pale.
So, okay. So what do we do?
Okay, na yeye akiwa
Sasa uko na plan gani na sasa hizi?
Hii.
Yes.
Very straight, because very soon, God willing, tunafaa kurudi huko hivyo na my wife.
Before daktari mseme hivyo. Unajua maisha ni kitu ya maana.
Yeah.
Huyu umesema ako na problem and you are not talking about it. And you, what is wrong with you?
Naiona kama hii kitu unapelekea nani sasa? Unampea ama?
Hii nataka immediately after hapa, after tumechange kwa jina yangu, we write it to my mom's.
Really?
After what you've been together through, like tumekuwa through what together?
I don't
Nimekuambia aje?
Wacha nikuulize, no, where your mom?
understand you.
What about me?
Nimekuambia aje?
Na mimi je?
You know, I don't understand what you're saying.
Okay. Niongee na Kiswahili ndio uelewe.
We are just in love few minutes ago.
Oh yes. In love, in love itanisaidia na nini?
Mimi nimekwambia mimi naona vitu. Nimekuambia aje?
But what have I done now? We are going to change this and give it to my mom because we have other.
Why your mom? Can you mimi sina entitlement in your name or something?
Ndio nakwambia ile dawa kuna vile lazima nimtengeneze.
Are you okay?
Yes, I'm very okay. Why your mom? Why your mom?
Come on, you're escalating this thing for no reason.
But bro, by the way, you are married. You are married.
Exactly. I'm your priority. Why your mom?
Maybe you say because land si moja, si ndio? Moja upe mama yako, ingine ufanye.
But then why is she overreacting? A statement I just said because we have other things.
Oh, so I'm overreacting. I'm overreacting.
I don't understand. I don't understand what you're saying.
No, I'm overreacting.
I'm not getting it.
Unaona Devi.
Bro, me too, I'm a woman.
Unataka ni overreact sasa?
Then why are you raising your voice?
I'm a woman. No, she's right.
No, I'm not raising my voice.
She's right.
But now
Rizy.
Hata kama daktari, she's right.
we will be traveling with her very, very soon. Why? At least for the first time.
Rizy, kuna vitu zingine wewe pia huwezi ona. Huyu hayuko sawa.
Okay.
Siko sawa nikiitisha right. That's my right.
Ndio sijakataa. Unaona ile dawa ambayo tulitoa pale, kuna vile ina affect kidogo.
Yes.
So daktari yeye kucomplain mbona inawekwa kwa mama ni
Ndio inaleta shida.
But hiyo ni right.
wewe unaona ni is it a good thing? Ama maybe
It's not fair.
Unaona?
you say one land you're going to give to your mom because it's good, because your mom hana shamba. Yeah, that's
So I have a question, Rizy. I don't know what other people will say about this. She's my wife. Everything I have belongs to her.
Belongs to her. Yeah.
So if I give my mom this and the rest we have belongs to us.
Oh, sasa si we were supposed to explain to her. Ama hataki.
Mlishakaa na chini nayo mkaongea?
But I should be making
You should be. As who?
decisions. Okay.
By the way, mwanamke ni kama
As who?
Si nimekwambia vile yako.
amechanganyikiwa pia.
So you are supposed to be making decisions.
But it's good to give your mom one land.
So what are you supposed to be saying?
No, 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 no. We are supposed to discuss. Daktari mwenyewe ameuliza, have we discussed? I'm the one who is supposed to be making nonsense.
I really don't want to get angry.
Hey, hadi nonsense imefikia hapa.
I want to be a gentleman. I want to be a gentleman and I'm not going to overreact. Sit down. This thing is very simple. Just sit down.
Why should I sit down? Because you said. Because you should be the one making decisions.
Jesus.
I'm gonna try to insinuate nini?
I'm only trying to make a suggestion that this one we are supposed to write in my mother's name, and then the rest of other properties and the things belongs to
Devi.
Yeah, hapo nayo nakubaliana nayo, but mi sijui about your wife.
us. You actually standing to raise
Okay, unataka aje?
Okay, nasikia
your voice,
Kaa chini juu usikii vizuri.
amenijamisha sababu kitu. Mira mgongo inauma. Truth be told, but hiyo fact yenye amesema ati my mom.
Daktari, huyu anasema mgongo inauma, utaangalie hiyo.
Yes, ndio nawaambia ako na shida.
Sasa acha nikwambie. Unajua hata mimi I thought anapeana kila kitu kwa mama.
Mapenzi gharama.
Si kama your mother in law hana shamba, si ndio?
Yes.
Kwani is it bad akipewa moja?
Okay, see bad, but development.
and we do not have another child, we still will be the people to inherit everything.
Imagine. Ni yeye peke yake.
But yeye ana make hiyo decision peke yake. We should sit and talk, right? Rizy, am I wrong or something? Tunafaa kuketi tuna discuss.
Sasa unataka aweke kwa jina yako?
Mira sina issue na.
Because the problem ni wewe utachanganywa, utaenda upeane mali nje.
Please, let me know something.
Hujaona makosa umefanya for the first time?
Let me know something before I actually overreact.
Hakuna.
She's actually in her right senses or something is happening, because if she's in her right senses, trust me, I'll lose it.
Hayuko sawa.
She better be. But then if you say she's not okay, ni nini mbana eh?
Tumetoka kuchoma dawa saa hii.
Few minutes ago we were just okay.
Si ndio? Na ile dawa nilikwambia ile dawa ilikuwa na nguvu.
Few minutes, few minutes after you making decision.
Unaona ile harakati ambaye ulikuwa umeinama hivi, nilikwambia dawa inaweza fuata bibi yako. Kwa makosa unajua bado hatukuwa tumetengeneza bibi yako vizuri. Ile tulimtengeneza tu kidogo ambaye yenye hatukuwa tumetengeneza vizuri yenye dawa iweze mfuata tena.
Yeah, hajawahi tengeneza, ni yule tu.
Jesus, how comes few minutes ago we were just okay and then all of a sudden she's actually turning it up?
Sasa zile nimekuambia aje? Nimekwambia usiguze dawa. Unajua dawa ni kitu unajua unaweza kuwa Kisumu ama unaweza kuwa uko Mombasa na mtu anakutumia kitu hapa.
Trust me, I hate this old man for doing this.
Yeah, nataka ku make decisions.
Unaona?
Umesikia na I'm supposed to make decisions.
Please, please, babe, you better just be silent. Don't say another word, please.
Or else what?
Devi,
Or else what?
about
So is it that you want to beat me or something?
Mi nimesema nakugonga.
Because you're speaking,
Why are you putting words into my mouth? Mbona unasema unaniweka maneno kwa mdomo?
Devi. Devi. Devi.
trust me, whether you're actually possessed or something, you're supposed to be raising your voice at me.
Sikiza daktari
Devi.
We both married.
Devi, usigombana naye. Nipe nafasi nimtengeneze.
Hata kama ni dawa, she's overdoing it.
Nipe nafasi nimtengeneze. Unajua vita itasaidia.
Dawa zenyewe zinatoka kwenyu. Kwani zinatoka kwetu?
Jesus. Please. Just be quiet, please. Okay, let me be calm, please. Just be quiet. Don't say another word.
Please don't. 'Cause zinaendelea kuniudhi.
Nataka tu tulie. Sharon,
Yes.
nataka nikusaidie.
You do something to her, please. Because
Nataka nikusaidie. Yes, nataka nikusaidie. Unaumwa na mgongo, si ndio? Unaumwa na mgongo. Ile harakati ambaye bwanako alikuwa ameinama pale kitaka kuchoma dawa, hiyo nguvu ilikufuata. Najua yeye haiwezi mfuata. Already nishamtengeneza. Wewe pia nitakusaidia ukue sawa. Wewe pia nitakusaidia ukue sawa.
atakukinga.
Nataka nikukinge. Sawa Devi?
you do have what you have to do.
Shika kiuno ya bibi yako penye namuuma hapa. Nataka useme hii mambo.
Mimi ama yeye?
Wewe ndio unasema.
Okay.
Yes. Nataka upone. Maneno ya uchawi kuache. Sema tu hivyo mara 7. Nataka upone, maneno ya uchawi kuache.
Nataka upone maneno ya uchawi kuache. Nataka upone maneno ya uchawi kuache. Nataka upone maneno ya uchawi kuache. Nataka upone maneno ya uchawi kuache. Mimi nataka upone maneno ya uchawi kuache. Nataka upone maneno ya uchawi kuache.
Imefika mara 7.
Yeah.
Hebu simama sasa.
Naweza toa mkono.
Toa mkono. Kaa chini.
Mbona mnaniangalia hivyo?
Kaa chini. Mwelezee vile ulikuwa unamwambia sasa.
Listen, she doesn't really know anything.
Unaumwa na mgongo ama?
No, but I kind of feel tired.
Okay.
Sasa mwelezee vile.
So na si ulikuwa unasema ulikuwa unaumwa na mgongo.
Kuna tu fatigues. Na feel tu niko tired. I think I nap.
So unasikia vizuri saa hii.
A nap will do.
What did you just say to me a few minutes ago? Do you remember raising your voice at me a few minutes ago?
No, si tumepewa the daktari title or something.
Beside that, something else?
No?
Yumbu itakuuma.
So, if I go change this name at the Register of Lands, then put my mama's name, do you have any problem?
Sasa mwambie vile unataka kufanya.
No, I'll be happy. She's suffered all along. Nakumbuka hiyo time yote amesuffer just because of Jeff kumfukuza and everything. It's not worth. It's worth gifting her this. I think it will do good time ya birthday yake, right?
Nimekuambia aje?
So what if I just decide and write it in your name instead?
No, I don't want it. I want it for mom.
Why?
She's a priority. For raising such a charming man. For me.
Wow.
Tutamgift siku ya birthday, si ndio? We should surprise her, right? Hata hajakuja huku and I bet she'll be excited. She'll be proud of you.
This is what I believe, eh? Whenever people are having issues in marriage, you should not actually overdo it and overreact. Because I don't know.
Who is having an issue?
Nothing. We were actually talking before we came here with him over the phone about a couple having issues. And the woman actually raised her voice kwa mwanaume wake, and the guy decided,
Okay. That's so disrespectful. Why would she raise their voice?
I don't know. So the man stood akampiga. Actually, she's in the hospital as we speak.
Wow.
That's wrong.
And the guy was arrested.
That's bad.
Tragedy over tragedy and problems after problems. And I learned from that story.
But baby, huwezi nipiga, si ndio?
No, I can't.
Oh.
You can't do that.
So daktari, how is this going to happen?
Yes.
Since nyinyi umepata land sasa it belongs to you guys.
Sasa huyu inakuwaje? Ama daktari, tumemaliza mambo na siku ya leo ama kuna mambo unatupea tena?
Huyu lazima bado sijamalizana na nyinyi. Yes, sijamalizana na nyinyi.
Wow, what next?
So from here, what else do we have to do?
Sijamalizana na ninyi. Kwa saizi bado mama alikuwa ananiambia ni mgonjwa.
Mom.
Yes.
Okay. So we have to check her.
Yeah. Mama alikuwa ananiambia ni mgonjwa.
Have you talked to her recently?
No, I just called. No, I called her jana. She was okay.
What happened? She's okay.
Yeah, jioni around 7 p.m. She was okay. Alikuwa amesema sijui anaumwa na nini.
Bibi ako wapi? Ako wapi?
Alikuwa amechoka mwili. Alienda job. So unajua ile nini yake alikuwa amefungua ya biashara. Yep.
Aliniambia lakini naweza mleta. Naweza mleta.
Unaweza mleta hapa.
Yeah. Naweza mleta hapa.
Why don't we?
Daktari, na si tupe hiyo power pia tukuwe tunaleta. Ama mtu anaweza tu zaa tu hivyo.
Unajua mnaweza misuse.
Yeah.
Si ndio?
Unaweza ufanyie mabaya na sio vizuri.
Juu unaweza ichukua ufanyie mabaya na ufanyie mazuri. So daktari chooses to do the power is
Mimi nafanya vitu mzuri.
Was your father also helping people?
given.
Yes.
Okay. So it's
Yeah.
So it's a
inherited thing.
Hii kitu ni ya familia,
kwa bloodline.
Transgenerational.
yeah.
Okay. It's a blessing.
Aya, unasema hivi. Usimlete bana, unaletanga tu watu wabaya.
Atamleta akitembea.
What about Jeff?
Usimlete.
Huh?
Wewe nini anasema lakini mama je, kwa heshima yake, wacha tutapatana na yeye.
Uh-huh.
Jana naona kuna mambo sio mzuri, asione kama ni ugonjwa peke yake. Wacha mama tutapatana naye. Kwa sasa shukuru.
Ama sema wacha niwapeleke huko.
Ndio tuende kitu kama hiyo. Ndio tuende.
Juu hawezi kuja hapa.
Exactly.
Usianze kusema heshima, sema tu aje. Hiyo yenye umesema, hiyo.
Lao ufungue shati.
Shwari daktari, lakini utasikia tu daktari mpaka ameishiwa na manguo. Shuti inaendelea, shuti inaendelea.
Ah, tuende kuja sura useme mama tutamtafuta msijali.
Uh-huh.
Alafu ongea, mbona huna sauti na umekula mahindi?
Wewe finalize tu, ona, finalize video.
Sasa bado walikuwa wanaongea.
Finalize video, sema mmepata nini yenyu, ni mshukuru nini nini, sema mambo ya mama atashughulikia and then we cut.
Na kuhurumia.
Okay? Just finalize it.
So, umesema niseme?
Ah, tena mambo ya mama. Hiyo tutashughulikia. And then wewe umeshukuru, wewe sema, wewe utasema ah, mimi I'm so sure mama atakuwa sawa. For now, me I'm grateful nimepata ni title yangu. Unaona mkue mchangamke kiasi. Usiwe sio peke yake anaongea. Okay, action.
Si mimi ndo naongea bwana.
Yaani alikuwa anawakumbusha.
Oh, aha. When you say action.
Action.
So, daktari, me, I was actually thinking, babe, what do you think?
Yes.
You're both happy and grateful kwa hii title deed.
And there is no need mom kukuja hapa because she's gonna be okay anyway.
Yeah, plus she's aged.
Yeah.
Tunafaa at least kumvisit and stuff.
Tusimsumbue.
Sasa tunazaenda.
If she's yeah, hata tunaweza buy fruits along the way.
Yeah, but then napendaga melon sana sana.
Oh.
Lakini unataka kumbuyia fruits?
Yeah.
Okay, let me ask you something. Unaona nini? Anafaa kukula.
Daktari, is it something wrong or because the way unaongea it seems there is something.
Eh, kuna kitu nafaa kutuambia bila kumpelekea
Ndio nataka tuende tumuone.
Hai,
Ya usimpelekee kitu.
anything.
daktari, are you okay? The mom is okay.
Wacheni tufike huko. Hatutaki tumpelekee kitu.
Bro, I hope she'll be okay though.
Yeah, sitaki tumpelekee kitu. Twendeni tu huko.
Baki kwenu kuna nini?
I don't want you to make it like kwetu. These are people who came into our lives. We had our own life.
What about him? So now that he's quiet and everything, so
Yeah.
Huyu nilikwambia huyu atakuwa sawa.
daktari next
Daktari,
na ako na future.
Yes. Yeah.
mama ya huyu ako sawa? Is she alive?
Mamake na yako.
Baby, don't be worried, atakuwa poa, sawa.
Ako. Ako.
I'll prepare a favorite.
Ako.
Twende, twendeni, twende tukamvisit.
Yeah.
So next ni nini daktari umeplan?
Sawa, daktari, itabidi tukate kidogo and then tuende ndio tuanze kurecord because inaweza chukua muda mrefu.
Yes. Yeah.
Okay, thank you guys for watching this and be tuned